Vigogo wawili Yanga waongeza nguvu Sudani. Yanga imepania kuwashangaza wengi nchini Sudani itakapoenda kucheza dhidi ya Al Hilal, kwani Jumatano inatarajiwa kusafirisha vigogo wengine wawili kwenda huko kwa ajili ya kuongeza watu watakaotibua fitina na hujuma za wapinzani wao. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa marudiano wa hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika utakaopigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Al Hilal nchini Sudani kuanzia saa 3 kamili usiku. Jumatatu viongozi wawili wa Yanga walitarajiwa kwenda Sudani kuandaa mazingira ya timu yao itakapofikia, ikiwemo hoteli, uwanja wa kufanyia mazoezi sambamba na kuweka mikakati ya ushindi nje ya uwanja kabla ya mchezo huo. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra kutoka kwa mmoja wa mabosi wa timu hiyo, viongozi wengine wawili watasafiri kuelekea Sudani kwa ajili ya kuongezea nguvu waliotangulia. Mtoa taarifa huyo alisema viongozi wote wa Yanga wameelekeza nguvu zao katika mchezo huo wa marudiano kuhakikisha wanapata ushindi utakaowawezesha kufuzu hatua ya makundi. Aliongeza kuwa kingine watakachokifanya kuungana na mashabiki wa Yanga waishio Sudani kwa lengo la kuwasapoti wakiwa wanacheza mechi na kuwapa mbinu mpya wanazozitumia Al Hilal nje ya uwanja. Na nukuu maneno yake hapa. Jumatatu tumewatangulizia viongozi wetu wawili nchini Sudani ambao wamekwenda kwa ajili ya kupangua fitna na hujuma ambazo wapinzani wetu Al Hilal wamezipanga. Jumatano watakwenda wengine wawili watakaokwenda na mpishi wetu ambaye atahusika katika kutuandalia chakula kwa siku tutakazokuwa huko kuanzia Alhamisi. Viongozi hao wawili watatangulia na vyakula na maji ya kunywa watakayoyatumia wachezaji na benchi la ufundi mara baada ya msafara kufika nchini humo siku ya Alhamisi, alisema mtoa taarifa huyo. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe aliliambia Sport Extra kuwa na nukuu hapa alichokizungumza. Kwa mipango ya nje ya uwanja tumewazidi Al Hilal hatua mbili mbele, kwani tunazijua mbinu zote wanazozitumia. Hivyo tunatanguliza viongozi wetu wachache kwenda Sudani kabla ya msafara mzima kutua huko Alhamisi, ikiwa ni siku tatu kabla ya mchezo huo. Wanayanga waondoe hofu, tunakwenda kupindua meza huko. Kikubwa wanatakiwa kuwapa maneno ya kuwatia moyo ili kufanikisha hayo yote, alisema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mayele ajitoa mzima mzima Yanga. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele amewataka mashabiki wa timu hiyo kutokukata tamaa, kwani bado wanayo nafasi nzuri ya kufanya vizuri wakiwa ugenini. Yanga wameshindwa kutamba katika mchezo wao wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika uliofanyika katika uwanja wa Mkapa kwa kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Al Hilal kutoka Sudani. Akizungumza na Champion, Mayele alisema kuwa bado safari ya kwenda makundi haijamalizika, kwani wao wana uwezo wa kusonga mbele wakiwa ugenini, huku akiwataka mashabiki wa timu hiyo kuendelea kuwapa moyo wa kupambana. Na nukuu alichokizungumza: mashabiki tunajua jinsi gani walivyoumizwa na matokeo ya sare tukiwa nyumbani, na kwa kiasi kikubwa tunafahamu kuwa haikuwa matarajio yetu kupata sare. Tunahakikishia mashabiki wetu kuwa tutapambana katika mchezo ujao ambao tutakuwa ugenini kuhakikisha kuwa tunaibuka na matokeo. Tunaomba mashabiki wasitukatie tamaa, alisema mshambuliaji huyo. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mgunda wachimba mkwara wa Angola. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ametamba kuwa ni uhakika kwao kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kwani wapinzani wao Clube Desportivo de Agosto ya nchini Angola hawatochomoka nyumbani. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya timu hiyo kupata ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika uliochezwa wikendi iliyopita kwenye uwanja wa Novemba 11 Luanda huko Angola. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana Jumapili hii saa 10 kamili kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao Simba inahitaji sare yoyote ili ifuzu makundi.
Akizungumza na Champion, Mgunda alisema kuwa katika mchezo huo ataingia uwanjani bila ya kuwadharau wapinzani wake, huku akiwa na malengo ya kupata ushindi pekee. Mgunda alisema kuwa katika mchezo huo ataingia uwanjani kwa mbinu tofauti za kupata ushindi ambazo ni tofauti ya zile ambazo alizoingia nazo katika mchezo wa ugenini. Aliongeza kuwa katika mchezo uliopita wa ugenini aliingia uwanjani kwa lengo la kujilinda zaidi huku akishambulia kidogo, lakini katika mchezo wa hapa nyumbani atashambulia kwa dakika zote 90. Na nukuu alichokizungumza: "Haikuwa rahisi kwetu kupata ushindi mkubwa huo mabao 3-0 ugenini. Nilijitahidi kutumia mbinu za ugenini za kushambulia na kujilinda zaidi kwa lengo la kutokufungwa. Nashukuru tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Hivyo basi mbinu nitakazozitumia katika mchezo wa marudiano tukiwa hapa nyumbani tutashambulia mwanzo mwisho, lakini tukiwa tunawaheshimu. Hivyo wanasimba wasiogope kabisa, yapo matumaini makubwa ya kuwafunga hapa nyumbani. Yapo matumaini makubwa ya kuwafunga hapa nyumbani kama nyumbani kwao kuwafunga. Hivyo wanasimba wasiogope kabisa, yapo matumaini makubwa ya kuwafunga hapa nyumbani kama ambavyo tuliwafunga wao wakiwa nyumbani kwao. Basi hapa kwetu hatutashindwa. Kama ambavyo tuliweza kuwafunga wao wakiwa nyumbani kwao, basi hapa hatutashindwa, alisema Juma Mgunda. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe bonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hapo iliandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele hapo ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo.